Kwa kuitia umbea, kuna kweli ndani yake?
Mimi ni ukisema hivyo unakosea. Mimi ni mwajiriwa wa Clouds Plus na Classic FM, hilo unalijua, nalipwa mshahara kwa mwezi. Ukiniambia naendesha maisha yangu kwa Instagram unakosea. Instagram ni sehemu ya fani. Ukishakuwa maarufu, ukishakuwa na jina kubwa, Mwijaku je ni kitu kikubwa sana. Likitu likubwa sana. Kwa hiyo kila mtu anapenda kutokea kwa Mwijaku.
Mwijaku umeoa, lakini sijawahi kukuona hata siku moja Mwijaku ukitoka huko na mke wako pembeni.
Unajua mimi ni maarufu, star mkubwa, mwigizaji mkubwa. Mke wangu sio. Mke wangu anapenda kuishi maisha yake. Kuna leo na kesho. Anapenda private life. Alafu kumbuka yeye ni corporate, ameajiriwa kwenye ofisi ambazo za umma. Kwa hiyo sio vizuri kwa yeye kujiweka nje kila saa, lakini kuna show naenda naye. Ukiangalia show ya Kofi, nilikuja naye kwa sababu alipenda.
Leo umekuja kwenye uzinduzi wa Harmonize. Na wewe ni moja kati ya watu ambao waliwahi kusema kwamba Harmonize kipindi kwa WCB alikuwa na thamani. Baada ya kuondoka pale akawa anaonekana kama msanii fulani anayezurula muda mwingi. Ulimcriticize pale. Sijui leo unataka kuzungumzia.
Kwanza nilimtia hasira. Nilimtia hasira ili aweze kufanya kazi, na umeona kazi anayoifanya. Leo ulimwengu East Africa, Afrika kwa ujumla, duniani kote wanatazama hichi kitu kinachoendelea hapa. Umeona wasanii wakubwa wakubwa wa Marekani wanajibu na wana mention Harmonize. Ni jambo sio dogo. Unaweza kuwa msanii mkubwa afu na haujielewi. Lakini huyu msanii mkubwa anajielewa, anajitambua, anaheshimu ndoa yake, anaheshimu kila hatua moja anayopiga. Ukiona msanii mkubwa anaheshimu mahusiano yake, anafanya hatua ambazo za kimaendeleo, anatakiwa aheshimiwe.
Msanii mkubwa Mwijaku unakujaje? Kwa sababu kuandaa album tumeshaona pia wasanii wengine wakubwa wamefanya jambo kama hili.
Lakini hizo album zimeandaliwa vipi? Sasa huyu alitulia kwanza, alikam, akasema ngoja nihakikishe kwanza nina kitu ambacho kinaweza kikalast longer. Katika albamu yake kuna nyimbo zile ambazo hazieleweki, hajaziweka.
Naomba unitajie hata moja ambayo haieleweki.
Naomba amna, nitaipa promo na kata mwenyewe hajaamua kuipa promo.
Okay.
Kwa hiyo kuna nyimbo ambazo hazina maana hajaziweka.
Okay.
Na huu ni mfano tosha wasanii wengine wanaojiita wakubwa wajifunze. Unajua kujifunza kwa mtoto sio dhambi.
Nimepitia kwenye mitandao ya kijamii nimekutana na moja kati ya statement ambayo inasemekana kwamba Tanasha ameenda kuandaa court order na mlalamikia Diamond ili wagawane properties. Kwa upande wako umekutana na hiyo issue, na kama umekutana nao unaongeleaje hiyo?
Na kama amefanya hivyo amefeli. Angefuata ushauri wangu from the wakati mahusiano yake yanaanza nilimshauri. Yaani ilibidi anisikilize pale wakati naanza. Ninavyomwambia ilibidi anisikilize.
Okay.
Too late for that. Yaani too late. Ni sawa sawa kama muo umeula, umeisha utamu umeutema. Angenisikiliza pale mwanzo vitu vingeenda protocol. Wewe unaingia kwenye nyumba una contact, una contract. Amefeli, ajipange upya.
Mimi nashukuru sana kwa time yako.
Kabisa. Jamani, nashukuru sana Watanzania. Mungu awabariki. Tukutane ndani.